Wacha nikwambie kitu eh. Wacha nikwambie kitu eh. Hiki kitu ninachotaka kukuambia kipokee kama kilivyo. Usiaju, usibishane na mimi. Naanza kujiwekea kabisa defensive mechanism. Usibishane na mimi, usinitusi wala usilete kiburi. Wacha nikwambie kitu. Wafugaji, ninyi wafugaji ninyi, nataka nikwambie kitu. Unapoingiza mzigo wako kama hivi, unaona kuku anakuwa hawa, si unawaona eh? Wameshiba, walikuwa wamelala hapa, ni watibua tibua tu kidogo wasimame simame. Hawa kuku wanakuwa tena, wanakuwa kwa kasi. Nikwambie kitu, sio kila kinachoua vifaranga wako ni magonjwa, sio kila kinachoua vifaranga wako ni kuhara, sio kila kinachoua vifaranga wako ni chanjo. I'm telling you, take this from me. Sio kila kinachoua vifaranga wako ni magonjwa. Sio kila kinachoua vifaranga wako ni kukosa chanjo. Sio kila kinachofanya vifaranga wako kuugua basi wewe unafikiri tu nimekosea hapa. Hapana. Sometimes hujakosea. Unapoingiza vifaranga vyako my dear, omba. Mkabidhi Mungu hilo banda. Takasa hilo banda kwa damu ya Yesu. Zingira hilo banda kwa malaika. Zingira vizuri, mbele nyuma, mbele nyuma, kushoto kulia, juu chini. Zingira vizuri hilo banda. Madirisha, mwaga maji kama una maji ya baraka mwaga. Kama huna maji ya baraka chukua chumvi. Chumvi, unajua Biblia imeizungumza sana kuhusu chumvi. Chukua chumvi, weka maji, ombea yale maji yani uyabariki yale maji. Alafu mwaga kwenye madirisha, mwaga milangoni. Kwa nini? Mimi nataka nikwambie hao majirani zako hao sio kwamba wanafurahi kuona umeingiza kuku. Hata kama umeingiza kuku 30 yeye hana hata mmoja. Hao majirani zako hawapendi kuona wewe umeingiza kuku. Wanacheka na wewe kiunafiki. Huku moyoni wanalao jambo. Sasa prayers. Prayers matters my people. Prayers matters. Unapoingiza mzigo wako namna hii, omba. Kabidhi mikononi mwa Mungu from the beginning. Tunaelewana hapo? Kabidhi mikononi mwa Mungu from the beginning. Alafu mwaga maji ya chumvi kwenye milango, kwenye madirisha, kwenye geti, mwaga maji ya chumvi. Wengine nyumba zenu hazina fence. Nyumba yako inapakana na mwenzako kwa hatua moja tu. Kiasi kwamba ukilala ndani kwako akipita dirishani mtu anasikia unakoroma. Ndio maana hata mwizi anaweza akafungua dirisha akakufanyia chochote, akachukua chochote, akakupulizia dawa yake uzidi kulala ili aibe, kwa sababu nyumba yako haina fence. Mchawi pia anaweza akapita hapo. Na sio mchawi tu, hata rafiki yako unajua sio kila anayekuloga lazima awe mchawi. Na sio anayekuchukia sio lazima yani awe anawanga. Anaweza tu akakunenea maneno mabaya, yakakutengenezea mazingira machafu kwenye maisha, akakuharibia hali ya hewa kwenye maisha. Huyo pia ni mchawi. Zuia hayo mambo, zuia hayo mambo. Omba, ombea mzigo wako, usikubali vifaranga vyako kufa ovyo ovyo. Ombea mzigo wako. Mimi nimekuletea tu haka kasiri. Mimi usinione hivi. Mimi niko mjanja. Mimi huwa naomba my friend. Nikitua mzigo huwa naomba, madirishani humo napita naomba, milangoni humo ingawa niko kwenye fence ndani naomba, kwenye mageti humo naomba, nafunika kila kitu. Alafu sasa naingia mzigoni, napiga kazi sasa. Napiga kazi, nitawapa antibiotic, nitawapa vitamini, nitawapa kila kitu. Sitoi sababu ya kifaranga wangu kufa. Lakini majirani sio wote wanaokupenda. I'm telling you, na miaka sasa hivi hamna hata rafiki. Marafiki wote siku hizi wana roho za kutu. Wote wana roho za kutu. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa chonjo. Kaa chonjo. Mmenisikia vizuri? Tembelea Kadala YouTube pale, tembelea Kadala social, Kadala official pale. Plus 255 ukajifunze mambo mengi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Am I talking nonsense? Oh, I'm talking senses. English oh.